Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya Juni 2, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors inatarajiwa kuondoka nchini wiki hii kwenda nchini Poland kushiriki michuano ya kimataifa ambayo inataraji kuanza Juni 12. Taarifa hiyo imetolewa na Rais wa TAF Peter Sarungi akisema kuwa wataondoka na wachezaji 10 na lengo kubwa ni kujiweka sawa kabla kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia nchini Uturuki mwezi Oktoba mwaka huu. Pia Sarungi amesema kikosi kina hali nzuri na amewaahidi wa Tanzania kuwa hatawaangusha. Na kwingineko, Lionel Messi La Pulga ametoa taji lake la pili akiwa na timu ya taifa ya Argentina baada ya mabingwa hao wa Amerika ya Kusini kuwachapa mabingwa wa Ulaya Italia magoli 3-0 katika mchezo wa fainali ya CONMEBOL na UEFA Cup of Champions uliopigwa katika dimba la Wembley nchini England na kutoa taji la ubingwa wa mabara usiku wa jana. Hii ni fainali ya pili kwa Messi kucheza na kutoa taji katika dimba la Wembley. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2011 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, na fainali zote mbili Messi amekuwa mchezaji bora wa michezo hiyo. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza nani alikuwa mchezaji bora wa kombe la dunia la mwaka 2018? Na jibu ni Luka Modric wa Croatia ndio alikuwa mchezaji bora wa kombe la dunia mwaka 2018. Na sasa uchangamsha akili kwenye quiz yetu ya leo inauliza Jesse Lingard alijiunga na Manchester United mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, orodha ya wachezaji sita wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya England EPL 2021-22 wametajwa kuwa ni Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Sadio Mane wote wa Liverpool, Cristiano Ronaldo wa Manchester United, Kevin De Bruyne wa Manchester City na Harry Kane wa Tottenham Hotspur. Na upande wa wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora kijana ni Reece James wa Chelsea, Phil Foden wa Manchester City, Conor Gallagher anayecheza kwa mkopo Crystal Palace, Jacob Ramsey wa Aston Villa, Emile Smith Rowe pamoja na Bukayo Saka wa Arsenal. Tuzo hizo zinapigiwa kura na wachezaji wanachama wa chama cha wachezaji wa kulipwa wa England PFA, na washindi watajulikana Juni 9 mwaka huu. Na tumalizie kunako ligi ya kikapu nchini Marekani ambapo mchezo wa kwanza wa mfululizo wa michezo saba ya fainali kuu ya ligi ya kikapu nchini Marekani NBA utapigwa alfajiri ya kesho, unaokutanisha mabingwa wa ukanda wa magharibi Golden State Warriors dhidi ya mabingwa wa ukanda wa mashariki Boston Celtics, huku Celtics wakitafuta kushinda taji lao la kwanza tangu waliposhinda mwaka 2008, na pia hii ni mara ya kwanza kwa Celtics kucheza fainali za NBA tangu mwaka 2010, huku Golden State Warriors wao wakitinga katika fainali yao ya sita katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa kiungo Mfaransa Paul Labile Pogba ambaye ataondoka bure Manchester United mwishoni mwa mwezi Juni.
Manchester United imethibitisha mwishoni mwa msimu huu itaachana na Paul Pogba. Real Madrid, Juventus pamoja na PSG zinahusishwa kumtaka Pogba. Pogba anataka vitu viwili, acheze kiungo mshambuliaji, anataka kupata Champions League. Project ya Real Madrid na PSG zina ukaribu wa kumsaidia kufikisha malengo yake. Akienda Madrid kuna Casemiro, kuna Valverde, anaweza akacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji ukizingatia Modric anakaribia kuondoka na Toni Kroos. The same kwa PSG, Wijnaldum, Verratti pamoja na Paredes wanaweza wakakaba wakamruhusu kucheza. Kwa hiyo PSG au Real Madrid ni option nzuri kwake.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama huu. Pia usiache kutufuata kwa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.